Mtaabishaji wa Israeli.
Ahabu alipomwona Eliya,
Ahabu alipomwona Eliya akamwambia, ni wewe mtaabishaji wa Israeli.
Eliya akamujibu Ahabu,
Eliya akamujibu Ahabu akimwambia, si wewe mtaabishaji wa Israeli,
bali ni wewe,
bali ni wewe na nyumba ya baba yako uliyetaabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako uliyetaabisha Israeli.
uliye, bali ni wewe, uliye, Kwa maana
Kwa maana umeacha amri za Mungu na kuzitumikia miungu.
Kwa maana
Kwa maana umeacha amri za Mungu na kuzitumikia miungu.
Mlimani Karmeli,
Mlimani Karmeli, Eliya aliziona nguvu zako Baba.
Ulimwambia
Ulimwambia Musa, nyosha fimbo juu ya bahari, bahari ikagawanyika.
bahari nayo Dawidi alikumbuka,
Dawidi alikumbuka miujiza yako, akamuua Goliati.
Mlimani Karmeli,
Mlimani Karmeli, Eliya aliziona nguvu zako Baba.
aliziona, Ulimwambia
Ulimwambia Musa, nyosha fimbo juu ya bahari, bahari ikagawanyika.
bahari nayo Dawidi alikumbuka,
Dawidi alikumbuka miujiza yako, akamuua Goliati. Eliya kwa huzuni akawaambia watu,
Nikaribieni,
nikaribieni, nitengeneze zabihu. Akachukua mawe 12
kwa hesabu,
kwa hesabu ya kizazi cha wana wa Yakobo. Eliya kwa huzuni akawaambia watu,
nikaribieni,
nikaribieni, nitengeneze zabihu. Akachukua mawe 12
kwa hesabu,
kwa hesabu ya kizazi cha wana wa Yakobo.
Mlimani Karmeli,
Mlimani Karmeli,
Eliya aliziona,
Eliya aliziona nguvu zako Baba.
Ulimwambia
Ulimwambia Musa, nyosha fimbo juu ya bahari, bahari ikagawanyika.
nyosha bahari nayo Dawidi alikumbuka,
Dawidi alikumbuka miujiza yako, akamuua Goliati.
Mlimani Karmeli,
Mlimani Karmeli, Eliya aliziona nguvu zako Baba.
aliziona, Ulimwambia
Ulimwambia Musa, nyosha fimbo juu ya bahari, bahari ikagawanyika.
nyosha bahari nayo Eliya
Miujiza